Na Bwana. Ni siku mbili ndani ya siku 40 za kutangaza mwaka wako uliokubaliwa kiroho na kiuchumi. Ni siku mbili za kufungua lango la mwaka 2025. Je, mwaka huu umekuwa na vipingamizi kwako? Je, mwaka huu umepitia mkwamo? Usiogope. Tangaza mwaka wako uliokubalika kabla ya mwaka 2025. Maana Bwana asema katika Luka 4 mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta wahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Na mnenaji katika siku hizi mbili za kutangaza mwaka wako uliokubalika ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Dr. Michael Kulola kutoka jijini Mwanza.
Hata kama walizuia, acha nikutamkie leo ya kwamba hawatazuia tena. Hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia.
Tangaza mwaka dada, tangaza mwaka kijana. Wakati watu wanakufuta wewe, andika maisha yako, mwambie Bwana, walinifuta jana, leo nainuka tena, leo nainuka tena, leo nainuka tena. Hiyo nafasi waliokuweka na kutoa kwenye store na kuweka kwenye viti vya wakuu, na kutoa kwenye store na kuweka kwenye viti vya wakuu, na kutoa kwenye godown na kuweka kwenye viti vya wakuu, na kutoa kwenye ndoa mbovu na kuweka kwenye ndoa baraka, na kutoa kwenye shimo rakatakaraba yaka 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 orakasakaba ekerimoko ya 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 rekasaka rokos re ma ro takaramako yakasa yakasa rekeshekerema oriakatakaramako. Inua mikono yako, maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka. Hii ni saa ya ushindi.
Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God CAG Kijichi jijini Dar es Salaam. Ni Jumamosi ya tarehe 16 na Jumapili ya tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2024. Jumamosi ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 2 kamili, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 6 kamili za mchana. Ni siku mbili za kuvushwa mwaka kwa nguvu. Watu wote mwakaribishwa sana. Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1 na nusu, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1 na nusu hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Andika somo letu, tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Kwa leo tunakwenda kuangalia tatizo la kutokufuta, waraka wa kifalme ulioandikwa dhidi yako.
au dhidi ya ufalme wako. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 19, uandike mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 37. Sisi tunasoma kuanzia mstari wa 14. Basi ikawa Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Mstari wa 16. Tega sikio lako e Bwana usikie, fumbua macho yako e Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Mstari wa 20. Ndipo Isaya mwana wa Amoz akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia. Tamko alilolitamka Bwana katika habari zake ndilo hili. Mstari wa 32. Basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hatauingia mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatatega boma juu yake. Njia ile aliyoijia, kwa njia ile hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Maana nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Waashuru, akawapiga watu 185,000. Na watu wale walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa ni maiti wote pia. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adimeleki na Sherazi wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati. Na Esarhadoni mwanaye akatawala mahali pake. Inua mikono yako juu kwa imani. Baba, mfalme Senakeribu wa Ashuru aliandika waraka dhidi ya ufalme wako, dhidi ya watoto wako, dhidi ya wana wa Israeli. Baba, waraka ulipoandikwa, mtumishi wako mfalme Hezekia aliubeba huu waraka na kuenda nao hekaluni kuufuta. E Bwana wa majeshi, wako waliotuandikia nyaraka, nyingine ni za siri, nyingine ni za waziwazi. Baba, simama utetee ufalme wako. Yale yaliyoandikwa kinyume juu ya mtumishi wako, yale yaliyoandikwa kinyume juu ya familia hii, yale yaliyoandikwa juu ya watoto wetu, leo tunayafuta sawasawa na neno lako. Tupe mbinu na kujua jinsi ya kufanya na kutenda sawasawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu, kila mmoja wetu aseme amina. Nisikilize mwana wa Mungu, nikufundishe. Kwa wale ambao tunafuatilia vizuri habari za somo hili, tatizo sio tatizo mpaka umelifanya kuwa tatizo. Mahali hapa tulipofika, tunaona tatizo linatokea Israeli. Mfalme Senakeribu anatangaza vita dhidi ya ufalme wa Israeli. Aliandika waraka wa kifalme. Maana yake waraka ulibeba maneno. Waraka ulibeba neno la mfalme. Waraka ukainuliwa juu ya taifa au juu ya ufalme wa wana wa Israeli. Akaandika, akamdhihaki Mungu na akatoa siku kadha wa kadha wana wa Israeli wajisalimishe. Inawezekana we ni mara yako ya kwanza. Tulipoanza somo hili nilieleza kwa habari ya ufalme wa Mungu kwamba Mungu ametuandalia ufalme na Mungu ametupa ufalme. Na ufalme ni nini? Nimesema ufalme ni mfumo wa kiroho ambao Mungu ameuweka kwa mwanadamu hapate kuishi ndani yake. Kwa wale ambao wameokolewa, hatukuokoka tuishi nje ya ufalme wa Mungu, tumeokoka tuishi ndani ya ufalme wa Mungu.
Ufalme pia ni eneo ambalo Mungu ameliweka, amelitenga, akamweka mwanadamu ili apate kutawala, ili apate kumiliki, ili apate kuitiisha kwa ajili ya utukufu wa ufalme wa Mungu ambao Mungu ameweka kwa mwanadamu apate kuishi ndani mwa huo mfumo. Kwa mwanadamu akiishi nje ya mfumo wa ufalme wa Mungu, God's kingdom will, hawezi kufanikiwa. Hatuishi kwa sababu tunataka kuishi, tunaishi kwa sababu Mungu ametaka tuishi. Lakini maana ya pili ya ufalme ni eneo ambalo Mungu ameliachilia kwa mwanadamu ili apate kuishi kwenye eneo hilo, apate kutawala, apate kumiliki, apate kutiisha kwa ajili ya utukufu wa ufalme wa Mungu. Kitabu cha Mathayo 18:18. Bwana anasema, tazama nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Kumbe ufalme wa mbinguni una funguo. Ufalme wa mbinguni una funguo. Na Bwana anasema utakalolifungua duniani litafunguliwa mpaka mbinguni, na utakalolifunga duniani litafungwa duniani na litafungwa mbinguni. Kwa hiyo ufalme wa Mungu una mahusiano na ufalme wako wa duniani. Kwa Mungu amekupa ufalme duniani, territory, ili hapa duniani uwasiliane na mbinguni, na mbinguni kuwasiliane na wewe. Kwa Bwana anasema na lolote utakalolifungua kwenye ufalme wako litafunguliwa mpaka kwenye ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga kwenye ufalme wako litafungwa kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa ni vizuri ukafahamu nafasi yako katika Mungu inatambulisha nini. Kwa leo tunakwenda kuangalia Mfalme Senakeribu wa Ashuru akaja na askari 185,000, lakini kabla hajashambulia ufalme wa Israeli aliandika waraka. Maana yake kwa lugha nyingine alilituma neno. Waraka ni neno la kifalme lililobeba ujumbe wa mfalme. Waraka ni neno la kifalme ambalo lilibeba ujumbe wa kifalme kwenda kwa mfalme Hezekia. Kwa tunapolisoma neno la Mungu sisi, maana yake tunalisoma au tunausoma waraka wa Mungu. Tunapolisoma neno la Mungu kwenye Biblia ni waraka. Ndio maana wengine waliandika waraka wa Yohana kwa. Kwa waraka ni neno la ufalme limeandikwa likaenda. Na sisi kwenye ufalme wa Mungu tunalo neno la kifalme. Kwa mfalme Hezekia, Biblia inasema akaupokea waraka. Alipoupokea waraka, Biblia inasema akausoma, kisha akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Huu haukuwa ni waraka wa maana. Ulikuwa ni waraka uliobeba vitisho, uliokuwa ni waraka uliobeba mauti, uliokuwa ni waraka uliobeba mabaya. Umeandikwa kwa mfalme wa Israeli, Mfalme Hezekia. Biblia inasema mtumishi wa Mungu huyu akaupokea waraka, akausoma, akauelewa, akagundua kwamba huu waraka sio wa kusema amina. Huu waraka ni waraka ambao inabidi ubatilishwe. Zaburi ya 33:10-11. Bwana huyabatilisha mashauri ya watu, Bwana huyatengua makusudi ya watu. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama vizazi na vizazi. Unapoletewa mabaya, unapoletewa waraka, waraka unaweza kuandikwa au waraka unaweza kubeba tamko. Kwa mtumishi wa Mungu Hezekia akagundua kwamba huu waraka sio waraka wa kusema amina. Huu ni waraka wa kufuta, huu ni waraka wa kutengua, huu ni waraka wa kubatilisha, huu ni waraka wa kuondoa. Kwa Biblia inasema akapanda kwenda nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana yuko mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, akaenda kwake. Maana yake waraka wowote unapoandikwa au maneno yanapotamkwa juu yako, usiyachekee. Kama yafai, Hakikisha unaenda mbele za Bwana unayafuta. Isaya 22:22. Bwana anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nimeuweka begani mwako, nawe utafungua, hapana atakayefunga, nawe utafunga, hapana atakayefungua. Kwa Bwana Yesu Kristo ametupa nafasi ya kuweza kusimama kwa imani, ya kuweza kusimama kwenye ufalme wake. Ndani ya ufalme Mungu ametupa mamlaka. Mfalme Hezekia kaletewa waraka, katumia mamlaka kwenda kufuta. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Kuna mambo unayaelewa yametamkwa kwako, yametamkwa kwenye maisha yako, hayaleti amani kwako, hayaleti furaha kwako. Umefika wakati wa kuyafuta. Kwa waraka ule ukaenda kufutwa, aliusoma akauelewa. Kwa Bwana ametupa mamlaka. Hii mamlaka ya kifalme unaitumiaje? Kwa watu wanapoandika wana maana, watu wanapotamka kinyume na wewe wana maana. Kama hujui maana, hautaambiwa maana mpaka utakapotafuta maana. Esta 3:13. Biblia inasema basi tuanzie mstari wa 12 hadi 13. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote, kwa maakida wa mfalme, maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake. Zikaandikwa kwa jinsi ya mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake. Mstari wa 13. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia, siku moja, siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Ukisoma Esta 3:12, waraka uliandikwa tarehe 13 mwezi wa kwanza, mwanzo wa mwaka. Wakaandika Wayahudi wafe, lakini siku ya kufa kwao ni tarehe 13 mwezi wa 12. Maana yake siku 365 za mwaka ule Wayahudi walikuwa wanatembea na roho ya mauti. Barua zikaandikwa Januari 13 kwa ajili ya Wayahudi kufa Desemba 13. Kwa hapo unaona siku zao ndani ya mwaka zilikamatwa, siku zao ndani ya mwaka zilifungwa, siku zao ndani ya mwaka ziliandika hawa ni wakufa, hawa ni wakuuawa, hawa ni wakufishwa, hawa ni wakutekwa nyara, kunyang'anywa mali. Siku zao ziliandikwa. Tarehe 13 Januari zimebeba rengo dhidi ya Wayahudi kifarume kuwaua. Maana yake wanaukamata mwaka mzima, na mwaka wa mtu unaweza kufungwa kama hata ufungua yeye. Kwa huu mwaka wakauandikia kwa Wayahudi ni mwaka wa kifo. Huu mwaka wakauandikia kwa Wayahudi ni mwaka wa kuuawa. Huu mwaka wakauandikia ni mwaka wa majanga kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo mwaka unaweza kubebeshwa majanga kama wewe hautaubebesha mwaka wako mema unayokusudia. Jiulize kwa hali ya kawaida, mfalme wa nchi anawezaje kupania mwaka mzima? Kuna siri mwanzo wa mwaka na kuna siri mwisho wa mwaka. Wakati wewe hupangi program za kuishi, adui yako anapanga program za kumaliza. Miezi 12 imekamatwa. Tarehe 13 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 13 mwezi wa 12, program zao za mwezi miezi 12 zimekamatwa. Unaweza ukaishi Januari mpaka Desemba umekamatwa na mfalme wa anga, na mfalme wa giza, na mfalme wa umaskini, na mfalme wa taabu na mateso. Biblia inasema tarehe 13 Januari Mwezi wa kwanza waliandika barua za kuwaua Wayahudi, kuangamiza Wayahudi, kuwafisha Wayahudi, ni waraka. Mstari wa 13, Esther 13, wakaenda kwenye majimbo yote wakatangaza. Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia. Wakatangaza ili anga lisikie, wakatangaza ili watu wasikie, wakatangaza ili ardhi isikie, na wakatangaza hata Wayahudi wenyewe wasikie. Hakufanya kwa siri. Wakabandika kila eneo. Biblia inasema kila eneo kwa lugha yake. Kumbuka mfalme Ahasuero alikuwa anatawala dunia nzima. Kwa waraka ulienda dunia nzima. Akionekana Uganda Myahudi auawe, akionekana Tanzania auawe, akionekana Marekani auawe. Kila anapokwenda mtu wa Mungu huyu hueni. Ndio maana unaweza ukamkimbia shetani hapa ukakutana naye Kimara Baruti. Waliandika waraka uliokamata kesho ya Wayahudi. Waliandika waraka wakaifunga kesho ya mwaka mzima. Wakaweka zuio ndani ya mwaka. Unaonaje utembee ukiwa umekufa? Mawazo yako yamekufa, fikira zimekufa, mipango imekufa, kila kitu chako kimekufa. Unaonaje? Kumbuka neno la mfalme ndilo lenye sauti kwenye mfumo wa kifalme. Kwa Bwana anaponifundisha maliza mwaka na Bwana. Anataka kila mmoja wetu kwa nafasi yako. Haya yaliyotamkwa kinyume, haya unayokutana nayo ya kinyume kinyume, lazima uyafute kabla. Bwana anachokitaka kwetu, yafanyike maombi kama aliyofanya mfalme Hezekia. Yale yote yaliyoandikwa kinyume unayajua, sasa ni zamu ya kuyafuta. Ukisema hayapo, subiri yaje. Kwa maisha ya hawa wana wa Mungu yaligeuka ghafla. Kumbuka ni kipindi hiki ambacho Esther ameolewa, ni mke wa mfalme. Wakati wanatarajia mema, yakaja mabaya. Wakati wanatarajia furaha, zikaja huzuni. Wewe baba, mama, maisha yako unaweza ukayageuza kwa kufuta kilichoandikwa kinyume. Vita ulio nayo sio ya kimwili, ni vita ya kiroho. Unapoona unakwama na umekwama, tafuta kwanza tatizo lililopo kwenye ulimwengu wa roho. Matokeo ya ulivyo kwenye ulimwengu wa roho ndiyo matokeo ya ulivyo kwenye ulimwengu wa mwili. Ukiona unakwama kwenye ulimwengu wa roho, maana kwenye ulimwengu wa mwili umeshakwama tayari. Ukiona kwenye ulimwengu wa mwili umekwama na katika ulimwengu wa roho umeshakwamishwa, Biblia inasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwe. Mafanikio yanaanzia rohoni. Kwa hiyo Biblia inasema hawa Wayahudi, Esther sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Biblia inasema Mordekai alipokwisha kujua kwamba waraka umeandikwa, Biblia inasema alivua nguo zake akavaa magunia. Esther 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Esther akaenda. Kwa hawa Wayahudi wakabeba tangazo lile linalosema tarehe 13 wanauawa. Hao ni Wayahudi. Wakaenda mbele za Bwana na ajenda. Siku 40 tulizo nazo hizi, andika ajenda. Nenda nazo mbele za Bwana. Bwana anasema utakayoyafunga yatafungwa. Utakayoyafunga hapa duniani yatafungwa. Mathayo 16:19. Utakayoyafunga, lazima ufunge vitu. Kuna vitu vinaendelea kwenye kanisa lako. Kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako. Kuna vitu vinaendelea kwenye familia yako. Kuna vitu vinaendelea kwenye biashara yako. Usimlaumu Mungu, simama kwenye nafasi yako uvifunge. Usipovifunga watakufunga. Kwa hawa Wayahudi wakaitisha maombi, sio ya shukurani haya, ni maombi ya kubatilisha waraka. Esther akasema nendeni mkafunge na mimi nitafunga vile vile. Nenda mkafunge na mimi nitafunga. Walikuwa wanafunga kwa ajili ya nini? Walikuwa wanafunga ule waraka. Kwa maombi haya yalifanywa Januari hiyo hiyo. Walipokwisha kujua kwamba waraka umeandikwa, nataka nikusomee. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, akazirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka akafika katika mji, katikati ya mji, akalia kwa sauti kwa mchungu. Akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia.
Na katika kila jimbo ambalo amri ya mfalme na mbiu yake iliwasili, palikuwa na msiba mkuu wa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa Biblia inasema waziwazi, katika kila jimbo ambako amri ya kifalme ilifika. Kwa hiyo waraka unabeba amri ya kifalme. Waraka wa kifalme unabeba amri ya kifalme. Kwa yale hayakuwa makaratasi, ilikuwa ni order, kingdom order. Kwa waraka wa kifalme unabeba amri ya kifalme, na neno la Mungu linabeba amri ya kimungu. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, nalituma neno langu lipate kuponya. Kwa wakati naomba na tafakari, Bwana akaniambia wafundishe watoto wangu hawa, na kwenda kuwafundisha funguo ambazo mtazitumia kufuta hizi nyaraka za kipepo ama nyaraka za kishetani. Lakini kabla ya kufundishwa ni lazima kwanza utambue kama haujaandika kuna watu wamekuandika. Jifunze kujiandika vizuri. Biblia inasema iliyoandikwa imeandikwa. Mama, baba, umejiandikia nini? Ndoa yako umeiandikia nini? Watoto wako umewaandikia nini? Biashara yako umeiandikia nini? Mwaka wako umeuandikia nini? Kazi yako umeiandikia nini? Kila mmoja lazima aandike. Kama kuna watu wanaweza wakakaa, wakaita waandishi, wakawalipa, wakaandika. Tena wanaandika habari zako. Wewe unashindwaje kukaa kuandika habari zako? Tatizo si tatizo mpaka utakapolifanya kuwa tatizo. Usitengeneze tatizo kwa kutojiandikia mambo mazuri. Umesoma mpaka ulikosoma, andika. Haya yasingeandikwa tusingeyasoma. Na Jumapili ijayo tarehe 17 ni siku ya kusoma uliyoyaandika. Usipojiandikia, ukaandika jina lako vizuri, ukaandika ndoa yako vizuri, ukaandika biashara yako vizuri, kuna wabaya watakuandika vibaya. Kwa ninaweka haya maneno ili usije kwenye ibada huna ulichoandika. Kuna watu ukiwaambia wafe wanasema amina, ukiambia wazikwe wanasema haleluya, ukiambia wasiwepo wanasema hosana. Ufalme wa Mungu unataka uandike. Kwa mfalme anakwenda kubeba waraka, anakwenda kusoma maandishi ya mchawi. Ndio maana ukiingia kwenye ibada zetu sisi muda wote tunavunja, tunaharibu, tunafyeka, tunangoa. Mathayo 13:24 hadi 28. Mtu mmoja alilima shamba, akapanda mbegu njema. Watu waliporara waliokoka, akaja adui akapanda magugu. Kwa wewe unasubiri magugu yamee, watu wameandika tangazo, wameliweka kwenye ubao kwamba unakufa, ndio unaanza kukataa kufa. Kwa nini usikatae kufa kabla hawajaandika tangazo? Wanafikiria wanaoomba ndio wenye shida. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako. Isaya 62 mstari wa 6 hadi wa 7. Hawatanyamaza usiku wala mchana. Kwa hawa wenye kumkumbusha Bwana, hawa wenye kuomba wasinyamaze. Kwa nini usubiri uumwe ndipo anze maombi? Mgonjwa tangu lini akaomba? Tangu lini mgonjwa mwenye dozi anafunga? Biashara imeshaharibika, ndoa imeharibika, kila kitu kimeharibika, unasema ngoja niingie kwenye maombi. Maombi haya yanayokufundisha tunayaomba kabla ya Januari. Waliandika tarehe 13 Januari, Esther 3:12. Wanataka wawatundike tarehe 13 mwezi wa 12, mwaka mzima. Kuna watu hapa mnaumwa toka Januari. Upo kwenye magonjwa tu, mara dozi hii unabadilisha, mara hii, mara lishe, mara nani. Na ukizubaa Desemba hii uvuki. Kwa sababu hawa walitagetiwa kufa mwezi wa 12. Kuna familia ambazo kila mwezi wa 12 mnazika. Kama unaona kuna kitu kinaendelea kwenye familia yenu kila mwaka, kifute. Kiandikie waraka. Waraka wa ukibatilisha, waraka wa ukiondoa. Mwambie Bwana, hatutazika tena, hatutakufa tena, hatutakufa tena. Unafuta kabla hamjafa. Lakini ukisubiri mtu amewekewa dripu, mafigo yameshaoza, ndo namuombea. Wasting of time. Maombi yaliyochelewa huleta majibu yaliyochelewa. Maombi yaliyowahi huleta majibu yaliyowahi. Kutoka 17 mstari wa 11. Musa alipoinua mikono, hizi walishinda.
Musa aliposhusha mikono, Israeli wakapigwa. Kwa swala la kushinda linategemeana umeomba maombi lini, na swala la kushinda linategemea umeomba maombi lini. Unaweza ukawa umeshajeruhiwa, umeshapigwa mkuki, alafu unasema kwa jina la Yesu, mkuki uko shingoni, damu imeshamwagika, mbinguni utakwenda, lakini umekufa. Kuna watu ambao maisha yao yamekatwa. Kuna watu ambao wamekufa kabla ya wakati kwa sababu walipoiona mauti hawakuibatilisha. Ugonjwa uliomuua babu huko kwako, dalili zilizomuua mama yako ziko kwako, alafu unasubiri dalili zikomae ndipo anze maombi. Subiri. Wakati uko hospitali umeninginia hivi unaomba maombi, hakuna mtu akuja kukuombea pia. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Ondoa tatizo, usijitengenezee matatizo. Kwa waraka ulipoandikwa, Hamani hakukurupuka. Esther alijua Hamani rafiki mbaya kwa mume wake, lakini akapotezea. Mordekai alifahamu Hamani ni mbaya kwa ajili ya ficha ya Wayahudi, lakini akapotezea. Walipopotezea wakapotezwa. Na wewe andika, usimpotezee shetani bali mshughulikie shetani. Tarehe 3 Januari wakaandika waraka wa kuangamiza Wayahudi tarehe 13 Desemba. 13 13. Maliza mwaka na Bwana, anza mwaka na Bwana. Ukimaliza mwaka na Bwana, utaanza mwaka na Bwana. Kwa tatizo la watu wengi wa Mungu, wameacha magugu yamemea, wameacha mabaya yamemea, wameacha matatizo yanaendelea kuzaliana. Mathayo 15:13, Bwana anasema kila panda asilolipanda yeye lazima ling'olewe. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Esther akafunga, Mordekai akafunga, Wayahudi wakafunga. Kilichotokea Esther sura ya 5, yule aliyekuwa amefutwa asiwepo akarejeshewa ufalme. Mfalme Hezekia alibeba waraka, Esther alibeba waraka, Mordekai alibeba waraka, Wayahudi walibeba waraka, wanakwenda madhabahuni wamebeba matangazo ya vifo. Na wewe kama unaona kuna uharibifu kwenye familia yenu, beba hilo tangazo. Esther anamwambia Ahasuero, kuna mtu mbaya, adui yetu, ametutangazia tufe. Mfalme, naomba unisikie. Mfalme yule aliyesaini waraka, maombi yalimgeuza. Ukitaka ufute waraka wowote au tamko lolote ambalo liko kinyume na ufalme wako, zingatia mambo 7 yafuatayo. Jambo la kwanza, tumia neno la Mungu kutengeneza ufahamu wako, kujua Mungu anasemaje juu yako, kujua Mungu anasemaje juu ya maisha yako. Lazima utumie neno la Mungu kama ufunguo. Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Weka neno mwanzo wa mwaka. Weka neno kwenye biashara yako. Weka neno kwenye familia yako. Neno ni kioo. Hapo mwanzo. Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Kwa wakati mtumishi wa Mungu anabeba waraka, anabeba waraka kwenda madhabahuni pa Bwana, kwa sababu alisoma neno katika Zaburi ya 33:10-11. Inasema Bwana huyabatilisha maneno. Maana yake na sisi tukilijua neno linatupa nafasi ya kufunguliwa. Kwa Kristo lazima utafute neno. Kila siku uwe na neno linaloongoza hatua zako za siku. Kabla hujanywa chai asubuhi, tafuta neno. Kabla hujaenda kazini, tafuta neno. Mathayo 4:4, mtu hataishi kwa chai wala kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Neno la leo linasemaje? Fanya fellowship na Mungu. Kuna mambo yametamkwa. Hawa waliamka asubuhi wakuta matangazo mlangoni, wakalitafuta neno linaloelekeza wachukue hatua ya kufuta. Lakini angekuwa mwingine angetafuta jeneza. Inua mikono yako juu, sema, hey Bwana, sitakufa. Kila waraka ulioandikwa kuniangamiza, kunifisha, leo naubatilisha kwa jina lako Yesu. Kwa neno lako ninaishi, ninakwenda, ninatembea. Kwa neno lako nitafanikiwa, nitastawi. Kwa neno lako, kwa neno lako, Kwa neno lako nitashinda na zaidi ya kushinda. Kwa neno lako nitarejeshewa furaha ya wokovu wangu. Makofi ya shangwe na vigelegele kwa neno. Lengo la adui kutamka maneno ni nini? Anataka usilisikilize neno la Mungu, usikilize maneno ya watu. Kuna watu wanataka waone maisha yetu ni nyika tupu. Tunapoomba lazima hayo maneno tuyafute. Unapoliombea kanisa liombee. Futa maneno ya watesi wetu, futa maneno ya watu wabaya. Daudi anasema watu wabaya kila siku asubuhi wanasema atakufa lini huyu? Kuna watu wanasubiri msiba kwenye nyumba yako. Wakati wanasubiri msiba, we tangaza uzima, tangaza uzima, tangaza maisha marefu, tangaza uzima, tangaza maisha marefu, tangaza uzima, tangaza maisha marefu kwenye nyumba yako. Lakini ukisema mchungaji, nimesikia wameenda kwa waganga, ulitaka waende wapi? Wakati wanatembea darini, we tembea chini, waambie mfalme wa falme, nyumba hii naiweka wakfu, wewe ndiye unayetawala kuanzia kwenye ardhi hadi kwenye dari. Pigana mwenyewe Bwana dhidi ya watesi wangu. Mungu atakwenda kuteta nao wanaokuteta kwa wakati na kwa majira. Futa. Mfalme Senakeribu alitoa tamko na Bwana akatoa tamko. Waraka ulibeba tamko. Anasema nitaipiga Yerusalemu. Tamko la Bwana kupitia kinywa cha nabii Isaya akasema waziwazi kwamba Senakeribu hatapiga hata mshale mmoja. Wafalme wa Pili 19 mstari wa 14. Basi Hezekia akapokea waraka katika mikono yake ya wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele ya Bwana, akaomba, akausoma. Neno linafutwa kwa neno, waraka unafutwa kwa waraka, tamko linafutwa kwa tamko. Sikubali mtu anakutamkia maneno ya mabovu na unasema kasema, mgeuzie kibao. Anasema basi Bwana asema hivi, katika habari ya mfalme wa Ashuru aliyekuandikia waraka, yeye hataingia mji huu. Waraka ulikuwa unasema nitaingia mji huu. Waraka alioandika kausome pale sura yote. Anasema nitaingia mji huu kama nilivyoingia mji fulani na mji fulani na mji fulani. Bwana akasema tamko ninalotuma, waraka naoandika, mfalme Senakeribu hataingia mji huu. Nami nakwambia waraka walioandika wanataka waingie kwenye biashara yako, wanataka waingie kwenye kazi yako, wanataka waingie kwenye ndoa yako, hawataingia. Kwa hiyo anasema mfalme Senakeribu hataingia mji huu. Kwa hiyo akasema mfalme huyu wa Ashuru yeye hataingia mji huu, sema amina. Wala hatapiga mshale hapa, sema amina. Wala hatakuja mbele yake kwa ngao, sema amina. Wala hatajenga boma juu yake, sema amina. Na njia ile ile aliyoijia ya kiganga na kichawi atarudia hiyo hiyo. Maana yake kama kuna majini yametumwa kwako leo, tunaiambia yalivyoingia hapa ndivyo yatakavyorudi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Anasema njia ile ile aliyoijia ndiyo atakayorudia. Maana nitaulinda mji huu niuokoe, maana nitailinda familia hii niiokoe. Mfalme Senakeribu, kwa Bwana anasema ataulinda mji. Maana yake mwaka 2025 ukimuomba Mungu hakika atakulinda. Lakini lazima uombe ulinzi. Unapokataa kutambika, unapokataa kusalenda kwenye falme za giza, maana yake wanakutangazia mabaya automatically. Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kutumia neno kufuta, neno la Mungu litakupa mwanga. Lakini kitu cha pili ama ufunguo wa pili utakaotumia ni imani. Kilichomfanya mfalme Hezekia akabeba waraka ni imani. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na hakika. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo.
Kwa yale matarajio yako yaandike, uyalete mbele za Bwana kwamba mwaka 2025 natarajia hili, natarajia hili, natarajia hili, hili liwe hivi. Program zako unazipanga, unaleta kwa maandishi. Mungu anasoma, na Mungu akisoma anatoa tamko. Kwa tunataka nyaraka mbili. Waraka wa kwanza ni waraka wa kufuta yale usiyoyataka. Yale usiyoyataka yafute, yale unayoyataka yaandike, yainue juu ya kiango. Andika maono yako, andika ndoto zako, andika mipango yako, ili asomaye na afahamu. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari za kulalamika kwangu. Bwana akajibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Njozi yako, maono yako, plani zako, future yako unaiandika ya mwaka mzima. Kama huyu anaandika wakufe, uwawe, ufishwe, uteke nyara, wewe umejiandikia nini? Bwana anasema andika maono hayo ulionayo, yaandike. Mchungaji, kwenye mlango wangu ameweka maandishi. Huo ameweka maandishi gani? Wanaweka maandishi na weka maandishi. Kwa nini unaogopa maandishi yao? Mchungaji, mchungaji, nimekuta maandishi kwenye mlango. Kwa maandishi hutumika pia. Na sisi tunayo maandishi, tunaweza kuandika. Waraka ukaandikwa, waraka ukapelekwa mbele za Bwana. Waraka unabeba ujumbe wa mwandika waraka. Kwa hawa Wayahudi walipoandikiwa waraka, ukienda Esther sura ya 8, waliomba ufalme uandike waraka mwingine. Usiku nilipokuwa naomba, nikapata msisitizo wa kuandika waraka. Nikahimizwa nikufundishe leo kukupa hints, nikuandae kwa ibada ya tarehe 17. Ni ibada ya kufuta kila waraka wa kishetani. Inawezekana mnakufa, inawezekana mfanikiwi, inawezekana mpenyi hamwendi kokote, kuna kitu kiliandikwa. Kwa hawa Wayahudi wakamwambia mfalme, Hamani marehemu aliacha ameandika. Hamani aliuawa, alinyongwa. Esther 7. Kwa wale Wayahudi wakafurahi, baadhi yao wakasema adui yetu kafa. Kumbe kaacha maandishi bwana. Adui yetu kafa, kaacha ameandika waraka. Inawezekana bibi yako alishakufa, aliacha waraka. Babu yako kafa, aliacha waraka. Mjomba wako kafa, kaacha waraka. Na huo waraka ndio nao kutesa. Hamani kafa, maandishi yake yako ukutani. Wanakwenda kwa mfalme, Malkia anasema, mume wangu, najua Hamani ameshakufa, lakini maandishi yake, Esther sura ya 8, kaisome. Esther sura ya 8. Tunaweza kuanzia mstari wa 5. Esther akasema, mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pako, na neno likionekana jema mbele ya mfalme na kumpendeza machoni pake, ziandikwe kuzitengua barua za Hamani alizozitunga na kuziandika ili kuwaangamiza Wayahudi walio katika majimbo yote ya mfalme. Kwa maana ninawezaje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu? Au nawezaje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Mfalme Ahasuero akawaambia Malkia Esther na Mordekai Myahudi akasema, tazama, nimekwisha kumpa Esther nyumba ya Hamani, naye mwenyewe amekwisha kutundikwa juu ya mti, kwa sababu aliwatia mikono Wayahudi. Waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo. Vyovyote upendavyo moyo wako unataka, andika. Hakuna gharama. Kwa jina la Yesu andika. Mipango yako iandike utakavyo. Kwani upangiwe na watu kuishi? Kuna watu hapa nitakwenda kuomba, hamuishi maisha yenu. Kuna watu walisha kuchora toka tumboni kwa mama yako, wanakuendesha kama gari bovu. Kuna watu hawana maisha. Huna maisha unayoishi ya kwako. Kuna wajanja walisha kuweka kama kamgodi kao. Unakula kwa niaba yao, unasoma kwa niaba yao, unafanya biashara kwa niaba yao, mwisho wako utakufa maskini.
Leo tunapindua meza. Baba, mama, usikubali kuyaona mabaya. Usikubali kuona mabaya kwa watoto wako. Usikubali kuona mabaya kwenye familia yako. Usikubali kuona mabaya kwenye kanisa lako. Usikubali kuona mabaya kwenye shule yako. Usikubali kuona mabaya. Esther anasema, nawezaje kuyaona mabaya? Nawezaje kuyaona mabaya yakiwapata watu wangu? Akasimama akayafuta mabaya. Na leo tunasimama tutafuta mabaya. Jumapili ijayo tutaandika waraka wa kufuta mabaya. Waraka uandikwe wa kufuta mabaya. Nasema Biblia inasema waraka ukaandikwa. Na jioni ya leo tutaandika waraka, utasomwa mwaka mzima. Mabaya yataingia kwenye nyumba yako, mabaya yataingia kwa watoto wako, mabaya yataingia kwa mme wako, mabaya yataingia ofisini kwako. Hata kama kuna watu wamejipanga mpatwe na mabaya, natangaza jioni ya leo, waliokuchimbia shimo wanakwenda kutumbukia na mabaya yao. Mungu aliye hai anakwenda kukusaidia. Mabaya yatakupata, hata wangechinja paka, hata wangezika mtu. Yesu amekufa msalabani kwa ajili yako. By power, by force, lazima ufunguliwe. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Huu ni mwaka wa kutangaza. Tangaza mwaka wa Bwana uliokubarika. Yesu anasema Injili ya Luka sura ile ya 4 mstari wa 18 na 19, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta. Nami natangaza jioni ya leo, Bwana akutie mafuta. Huu ni mwaka uliokubarika. Biashara yake itakubarika, ndoa yake itakubarika, watoto wako watakubarika, kazi yake itakubarika, huduma yetu itakubarika. Anayeamini aseme amina. Una haja ya kushangaa, una haja ya kuamini. Mwambie Bwana, ninayo imani, ninao moyo wa imani, ninao moyo wa imani. Naomba nikubarike, kaskazini nikubarike, magharibi nikubarike, kusini nikubarike, kwenye kazi nikubarike, kwenye ndoa nikubarike, watoto wangu wakubarike, shule yetu ikubarike, huduma yetu ikubarike. Huu ni mwaka uliokubarika. Tangaza mwaka dada, tangaza mwaka kijana. Wakati watu wanakufuta, wewe andika maisha yako, mwambie Bwana, walinifuta jana, leo nainuka tena, leo nainuka tena, leo nainuka tena. Bwana ameashiria upako, ninaiona nguvu ya Mungu inashuka, ikutie moyo wa imani, ikutie moyo wa imani. Acha kujikunyata dada kwa sababu ya historia. Historia ya umaskini inaweza kuondoka kwako, historia ya misiba inaweza kuondoka kwako. Umefanyiwa operation, vimbe zinaota zinaota zinaota. Tangaza mwaka wa Bwana wa kuondolea vimbe, tangaza mwaka wa Bwana wa kuondolea kansa, tangaza mwaka wa Bwana wa kuondolea huzuni. Mwambie Bwana, walichimba shimo, shimo nalifukia. Huu ni wakati wako. Wayahudi wakanyanyuka, Wayahudi wakaomba. Nami natamani ungelivaa viatu vya kina Esther, ungelivaa viatu vya kina Mordekai. Mti umewekwa, unauambia mti hautanibeba mimi. Tangaza leo mwaka wako, tangaza mwaka wako. Wakaandika waraka, wakabandika waraka. Pale pale walipoandika waraka, ule waraka ulipokuwa umeandikwa, waliweka waraka mwingine. Nami siangalie, sijarishi, ni ukoo ule ule, kabila lile lile, dada yule yule, kaka yule yule, waliyesema hata inuka, huyo huyo ndiye ninayemuinua, yule yule yule. Hautabadilika rangi, kinachobadilika ni position. I'm going to change your position. Hiyo nafasi waliokuweka na kutoa kwenye store na kuweka kwenye viti vya wakuu, na kutoa kwenye store na kuweka kwenye viti vya wakuu, na kutoa kwenye godown na kuweka kwenye viti vya wakuu, na kutoa kwenye ndoa mbovu na kuweka kwenye ndoa baraka, na kutoa kwenye shimo rakatakaraba yaka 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 orakasakaba ekeremoko ya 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 rekasaka rokos re ma ro takaramako yakasa yakasa rekeshekerema oriakatakaramako. Inua mikono yako, Yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka. Hii ni saa ya ushindi. Rima kairabo, indaraba kairabo, imbakotaka, yandarabako, yandarabako. Inua mikono, hii ni saa yako ya kutangaza. Tangaza dada, tangaza mama, tangaza kaka. Arabakairaboria, inua mikono yako. Naiona mbingu inafunguka, naiona baraka zinafunguka. Walishavuruga maisha yako, walishavuruga future yako, walishavuruga mbele yako, walishavuruga watoto wako, walishavuruga mwelekeo wako. Walisema huyu haendi popote, hataonekana popote, hata miliki chochote, hata tawala chochote. Walishaandika. Futa huo waraka, futa hayo maneno ya wachawi, futa hayo maneno mabaya walimtamkia mama yako, yafute bado. Rabakosaka rabakasaka raba rakasaka rabako. Neno la mfalme leo liko hapa, neno la mfalme leo liko hapa, neno la kifalme leo liko hapa. Yesu ni mfalme, Yesu ni mfalme, Yesu ni mfalme, Yesu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, yuko mahali hapa. Inua mikono yako. Mizimu ya kwenu walikutangazia msiba, walikutangazia mabaya, piga kelele, mizimu achia. Inua mikono yako juu, sema ee Yesu, leo ninafuta kila waraka, leo ninafuta kila maneno walioyaweka juu ya maisha yangu, maneno ya kichawi leo nayafuta kwa jina la Yesu. Futika leo maneno yote ya kipepo leo nayafuta. Inua mikono yako, tulia kwa dakika, tulia. Baba, katika jina la Yesu, umenipa mamlaka ya kufuta waraka, waraka ulioandikwa kwenye mitaa ya Dar es Salaam. Mlisema hawa watafanya biashara, mlikamata mitaa, mlikamata kizazi. Hezekia aliomba, Esther aliomba, Mordekai aliomba. Baba, wako wafalme wengi walitumiliki, wako wafalme walimiliki biashara zetu, wako wafalme walimiliki ndoa zetu, wako wafalme walimiliki vizazi vyetu. Baba, nasimama kwa mamlaka ya kifalme, natiisha kila ufalme wa giza. Yeye aliyefungwa kwa maneno, walifunga uzao wako kwa maneno, waliandika waraka wakaupeleka kaburini. Kitanda chako halitarara chini. Wewe unayekaa kwenye nafsi ya huyu dada, hajaolewa lakini umesema ameolewa ni mke wako, na hapa na mimba yako. Leo napiga mimba za kipepo zote zinaporomoka. Huwezi kuolewa kwa sababu ulishaolewa kimaandishi. Naona waraka wa kishetani. Yuko dada mwingine pale ameshikiliwa tumbo, umefungishwa ndoa, naiona pete ya majini. Bibi yako alikuozesha, babu yako alikuoa. Wewe uliyepewa jina la bibi ili uwe mke wa babu, toka, achilia hilo agano la kifalme. Mlisema huyu hataishi kwenye ndoa yoyote, mmemuingiza kwenye vifungo vya mikataba. Nafuta ndoa za kipepo, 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 ndoa za kipepo, ndoa ya kipepo, ndoa ya kipepo, ndoa ya kipepo, ndoa ya jini, ndoa ya mzimu. Na utangaza rasmi na kuondoa kwenye miaka ya kutokuolewa, miaka ya kutokuwa na mme, miaka ya kutokuolewa, miaka ya kutokuoa. Leo nafurumusha hiyo nyumba ya kwenu, hiyo nyumba ulikoolewa, walikoweka maisha yako, waliweka future yako kwa damu ya mwana kondoo. Leo napiga hanga, leo napiga kuzimu, leo napiga giza, leo nafyatua lango la bahari walizuia sasa familia yenu hakuna ndoa.
Hakuna elimu, hakuna ndoa, hakuna kusoma, hakuna kufanikiwa. Leo napiga, naita mafanikio. Mpe Bwana makofi. Nisikilize kwa dakika moja. Kuna watu wamenyang'anywa nafasi, kuna watu wamenyang'anywa heshima, kuna watu wamenyang'anywa uchumi kwa sababu ya ufalme wa giza, ufalme wa wachawi umewaonea. Mwaka wa Bwana uliokubalika tunakwenda kuutangaza. Kwa siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili tarehe 17 tutakuwa tunafuta na kuinua waraka mwingine. Kisoma Esther sura ya 8 vizuri. Walipofuta waraka wakaandika na waraka. Mpaka leo ukienda katika Wayahudi wanasherehekea sikukuu ya Purim, siku ambayo Mungu aliwadhibiti maadui zao, wakawachinja kwa machinjo makuu. Kiprim, sikukuu hiyo mpaka leo Wayahudi wanaiadhimisha. Wanakumbuka Hamani aliinuka kaandika waraka wa kuwamaliza Wayahudi, lakini walipoomba Mungu aliwasaidia. Ibada yetu imepangiliwa. Kitu moja kinachoniogopesha ni Mkristo kutokujua kalenda. Shetani ana kalenda na Mungu ana kalenda. Tarehe 13 Januari walipanga kalenda, wakawekea miezi 12 ili mwezi wa 12 waua. Kwani hawakuwaua Januari? Maana yake uuaji wa kimkakati lazima upangwe kimkakati, na mafanikio ya kimkakati lazima yapangwe kimkakati. Ukitaka ufanikiwe, panga mambo yako, na ukitaka ushindwe, usipange mambo yako. Panga mipango yako ya muda mfupi, iombee. Panga mipango yako ya muda mrefu, iombee. Hata kama kuna watu wanakuzomea, wewe usijizomee. Nataka nisikie amina. Hata kama kuna watu wanakuzomea, wewe usijizomee. Mimi nilizomewa, sikujizomea. Kama Mungu alitusaidia tukatoka kwenye kumbi za Sabasaba, leo tuko hapa, huyo Mungu hajafa, bado yuko hai. Tusipoteze ujasiri wetu.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Na kufikia hapo sina la ziada. Asante, barikiwa.